Kwa upande wangu mimi, kwa maoni yangu mimi, Darassa ndio mwana hip hop bora East Africa currently. Sasa hivi hakuna mwana hip hop East Africa anaweza akafanya show akajaza kama Darassa. Watu wataniambia Khaligraph Jones. One question mimi nitakuuliza tu, hata Wakenya wenyewe wataniambia Darassa akiandaa show na Khaligraph Jones, utaenda kwenye show ya nani? Nani ana hit nyingi East Africa? Yaani tuzungumze tu, tuanzie hata mwaka 2023, 24, 25, hii miaka mitatu. Msanii gani ana hits nyingi East Africa kama sio Darassa? Utaniambia ni Darassa. Msanii gani ana kolabo nyingi kubwa na wasanii wakubwa kama sio Darassa? Utaniambia Darassa. Kati ya Darassa na Khaligraph Jones na msanii mwingine wa hip hop East Africa, nani kafanya show nyingi East Africa? Darassa kafanya show Kenya mara kibao. Khaligraph Jones mimi sijui kumuona Tanzania anafanya show. Tayari namtoa. Darassa ni mwana hip hop bora, anatengeneza numbers, anafanya shows East Africa. Darassa anazungumza Kenya, anafanya show kama nyumbani. Mimi sijui kumuona Khaligraph Jones Tanzania kafanya show, kaandaa show kama Darassa anaenda kufanya show Kenya na mataifa mengine, sijawahi kuona. Labda nyie mtaniambia lini umemwona msanii anaitwa Khaligraph Jones kaja Tanzania kafanya show Dar es Salaam, aidha kaenda Dodoma au kaenda Mwanza au Singida au wapi kaenda kufanya show wapi? Hafanyi show. Tayari namtoa hapo kwenye max. Ukienda in terms of collaboration na wasanii wakubwa, Khaligraph Jones amefanya collab na miaka miwili mitatu. Mimi I bet you Darassa akafanya kazi na Harmonize, ngoma imekuwa kubwa East Africa, hiti kubwa East Africa. Darassa akafanya kazi na ALIKIBA, hiti kubwa East Africa, na Mbosso, hiti kubwa Africa. Album hii hapo ya Darassa, nenda kaangalia namba ya album ya Darassa na ile I think ni EP au album ya Khaligraph Jones, kaangalia numbers. Nenda Spotify, ukija Spotify Khaligraph Jones anapata monthly listener 119,000. Hii ni monthly listener. Nyimbo zake ukienda kwenye streams, Riziki ina 43K, Marioo ina 849,000, Kali Cartel 5 ina 66K, haijafikisha hata 100,000. Open Doors 736,000, Favor ina 37K. Namaliza hizo ngoma 1 2 3 4 5, ngoma tano tu. Nakuja kwa mshikaji anaitwa Mr Burudani. Mr Burudani monthly listener anapata 218,000. Si compare kwa ubaya, 218,000. Lakini Miss Listener wimbo wa Nobody akiwa na Bien una milioni 6 Spotify. Milioni 6 Spotify. Khaligraph Jones hana uwezo wa kufikisha hao. Mazoea ina 900,000. Romeo akiwa na Zuchu ina 1 million. Nyingine na laki na Bien Down for You ina 184,000. 1 2 3 4. Nimeangalia ngoma tano tano. Hiyo ni Spotify. Hey, Darassa ni mwanahepa bora East Africa. Mwanahepa bora. Bien kashaongea so mara moja. Darassa ni mwanahepa bora. Kwa nini nimezungumza hivi? Ametoa album ya Take Away the Pain. Kaandaa tour. Darassa kaandaa tour. Take Away the Pain tour. Tour. Na hapa ndo napomwambiaga mimi Marioo. Bro, wherever utakavyonielewa mimi, you are my brother. Mmoja wa wasanii wakubali. Na mimi natamani siku moja Marioo afike mbali sana. Angalia kwa kaka yako Darassa anachofanya kwenye album. Wewe na Darassa ndio umetoa album zinafuatana pamoja na Zuchu. Wewe Darassa na Zuchu umetoa album zinafuatana. Angalia Darassa anachokifanya. Darassa kazindua tour. Tour bro. Kaifanya tour Dar es Salaam imeenda. Tour ya album ya Take Away the Pain tour. Album tour ya Dar es Salaam imeenda vizuri. Kapata wasanii wakubwa mpaka Bien kaja kutoka Kenya. Mpaka Bien kutoka Kenya kaja. ALIKIBA, Harmonize wameperform. Jay Melody kaperform. Anaondoka anaenda kufanya show Mwanza. Tour yake inaendelea, anaenda Mwanza. Hiki nakizungumza sana kwa Omari. Potential yako bro, ukubwa wako kwenye game my brother. Mimi kwanza nakupongeza. Wimbo wako wa Tete umerudi kwenye piki. Wewe una uniqueness yako. Wewe ni modern artist. Yaani si nizungumze vipi Marioo nielewe my brother. Wewe ni msanii modern. Nikizungumza msanii modern maana yake ni kwamba katika chochote ambacho kinafanyika kwenye dunia sasa hivi ya digital, Marioo wewe uko namba moja.
Mwaka jana overall kwenye Spotify wewe ndio ulikuwa namba 1 kwenye numbers. Mwaka jana overall kwenye Audiomack namba 1 kwa kutengeneza numbers. Wewe ni modern artist bro. Yaani kuna sehemu ndogo sana ukiswitch wewe uko mbali sana my brother. Natolea mfano kwa nini nasema hivi. Darassa katoa album yake ya Take Away the Pain juzi tu. Darassa anaandaa tour kwa ajili ya kutangaza album yake apate numbers. Na sasa tunatangaza moja ya album yenye numbers kubwa ya Darassa pia. Na ina quality kubwa album ya Darassa, na still anaandaa tour kuzunguka mikoani kwa ajili ya kupata mashabiki, kuitangaza album yake. Huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya promo ya ngoma yako yoyote bila tour bro. Unatengeneza pesa kwa mashabiki, lakini unatangaza ngoma zako. Marioo, tuchukue mfano mdogo my brother. Wewe ni modern artist, ukiangalia katika kila kona kwenye numbers unakimbiza vibaya mno. Kosa liko wapi kwenye kufanya tour my brother? Yaani mwokozi wako wewe ni tour. Umefanya collab na wasanii wakubwa. Nenda hata Kenya, Uganda, Rwanda. Nenda kafanye tour bro. Muangalie Darassa. Darassa kafanya kazi na BN, kamvuta BN mpaka Tanzania. Anaenda Mwanza, Alikiba anaenda Mwanza, anafuata show ya Darassa. Take Away the Pain tour. Hey bro, yani bro, hakuna uchawi kwenye huo muziki bro. Hakuna uchawi. Uchawi ni upambanaji wako. Na nakizungumza ki Marioo. Bro, unatakiwa tukue action mapema. Take reaction bro. Hiyo ni album yako. One of the best album mimi kutoka Tanzania. Album ya Marioo. Lakini still bado inafanya vizuri na unataka kuipuuzia, unaipandishia ngoma, haina shida ipandishie ngoma. Unatakiwa kuandaa tour Tanzania. Hawa wasanii tuogope sana. Kuna siku tutakuja kuheshimu. Ipo siku tutawaheshimu. Marioo, Jay Melody, Tommy Flavour, Ibra wa Konde Gang. Kuna siku tutawaheshimu. Kuna siku tutaonyoshea mikono. Talenti zao, upambanaji wao. Tommy Flavour mvivu. Yaani hiyo lazima nizungumze ukweli. Tommy Flavour wewe ni mvivu lakini una talent. Wewe ni mvivu lakini una talent. Ukipunguza uvivu, hakuna msanii atakusumbua bongo huyu. Hawa wasanii wa kizazi hiki. Hayupo. Unamwona Ibra? Ibra sio mvivu. Ibra ni mpambanaji. Lakini trust me, Ibra kakuacha mbali my brother Tommy. Hiyo lazima nikwambie. Ibra kakuacha mbali na mmetambulishwa wote wakati mmoja. Ibra, angalia Ibra, nimeona DM yake amepost na Khaligraph Jones. Vuta picha apate remix na Khaligraph Jones. Yuko wapi? Ibra, nimeona ngoma yako ya hip hop. Bro, huyu jamaa sio anajaliwa talent ya namna gani? Ibra sio kajaliwa talent ya namna gani? Yaani hata sijui. Ibra kwenye singeli katoa verse kali ya singeli mpaka sasa hivi. Ukiondoka kwenye Bongo Flava unakuja huku kwenye hip hop. Katoa ngoma kali ya hip hop. Kali ya hip hop.
Pakanja pakanja la farina kilanja sisa duka la modo blaza menika paka wanja funga ukitukuta viwanja jicho jekundu.
Khaligraph Jones kam DM. Got you. Got you kwenye hii ngoma yake. Khaligraph Jones kakubali moto wa Ibra kwenye hip hop. Na sio mwana hip hop. Yaani sio mnanielewa. Yaani sio niongee lugha gani. Sio mwana hip hop kawakimbiza kwenye hip hop. Juzi nimezungumza nasema Ibra kakimbiza kwenye singeli. Kwenye singeli kakimbiza. Leo hii kwenye hip hop Ibra kakimbiza mpaka Khaligraph Jones kamwambia gacho. Maana yake ni kwamba wanaojua muziki wameelewa dogo kafanya kitu kikubwa sana. Nenda kasikilize mistari pale bro.
Life ni kurani rani shida za kitani tani kwani asozijua ni nani iwe nyeusi ama kijani kwenye riziki hakuna utani kama geto tunafua.
Ndio maana namwambia Tommy Flavour, Ibra kakuacha mbali kwa nini? Kwa sababu ya uvivu wako. Wewe una talent sana hii Tommy Flavour bro. Nimeona ngoma yako akamwambia na sio nani madogo fulani. Ngoma ni kali bro. Ngoma ni kali, talent ipo, uandishi mkali bro. Tatizo lako ni hapo tu Tommy. Hebu jaribu kuangalia Ibra mwenzio anavyopambana. Pambanaji. Big shout out sana my brother Ibra Chinga. Mimi kiukweli, mimi ndo maana nimesema Ibra, Jay Melody, Very potential artist. Kuna siku tutawaheshimu. Kiukweli nazungumza hiki kutoka kwa Jay Melody. Nina muda sana sijawahi kuona msanii anazungumza story kwenye wimbo kama Jay Melody. Achana na wana hip hop, waimbaji hawa wasanii wa kuimba. Msanii anayeweza kutengeneza story, sio vionjo, story kwenye wimbo. Hivi nani Jay Melody anamzungumzia jirani, jirani. Nenda kasikilize Jay anavyomzungumzia jirani.
Nimemisi kweli mpaka nataka kulia, kikumbuka asubuhi salamu zake akinisalimia. Hapo nilipo sielewi, bora ningeshamwambia
Wimbo mzima anamzungumzia jirani, alivyomisi jirani, alivyokuwa anaishi na jirani, alivyokuwa anamfanyia vitu jirani. Bro, that's the talent bro. Sisi tunatakiwa tusupport watu wa namna gani ndugu zangu? Wasanii wakianza kufanya vizuri tunaanza kuwajaza stress. Oh, Diamond kachukua nyota. Bro, ile ni talent tu support. Na mimi nimependa sana Jay Melody. Just fanya muziki wako, acha hawa watu wako hype, achana nao. Nimeona ngoma mbili za Jay Melody, Mtoto na Jirani. Nenda kasikilize hizi ngoma. Ukitaka kujua nini maana ya uandishi, kasikilize ngoma za Jay Melody. Tuache ushabiki, tusapoti vijana, tusapoti muziki mzuri. Ukitaka kujua nini maana ya uandishi, kasikilize hizi ngoma mbili za Jay Melody. Story, anasimulia story kwa mtoto, anasimulia story kwa jirani.
aondoke akijua kanampenda tena kwa hisia. Jirani, oh, uko wapi?
Kasikilize hizi ngoma. Kama kweli tunataka kusapoti vijana wetu, kasikilize ngoma ya Jay Melody. Kama kweli sisi sio mahater, sio watu wa kuchukia na kuponda wasanii wetu, tukasikilize hii ngoma. Kama kweli sisi sio mahater, tukasikilize ngoma ya Ibraah. Kama kweli sisi sio mahater, tusikilize ngoma aliyoshirikishwa Tommy Flavour inaitwa Kamwambie. Kama sisi sio mahater, kama tunataka mziki mzuri, sikiliza hao wasanii watatu, Jay Melody, Ibraah, Tommy Flavour. Kama sisi tuna support talent, kama sisi sio mahater, kama sisi tunaombea mafanikio wasanii wetu.